Bidhaa zetu au mahitaji yetu yote yanatoka nje ya Mafia. Tunakaribia siku ya 22, hatuna usafiri kutoka Mafia kwenda Nyamisati.
Niwashukuru kwa subira ambayo mmeionyesha. Tunatambua Mafia hakuna namna nyingine ya kufika hapa zaidi ya usafiri wa aina mbili: usafiri wa kivuko kupitia kwenye maji na usafiri wa anga kwa maana ya kuja kwa ndege. Lakini maisha ya wanamafia, hatuwezi kila mmoja kuweza kulipa gharama ya kuja kwa ndege au kutoka kwa kupanda ndege. Usafiri ambao tunautegemea ni usafiri wa kivuko. Kwa hiyo vivuko vinavyokuwa na changamoto, basi wanamafia tumefungwa minyororo, hatuna namna. Nawapa pole sana, lakini ndio maana nimekuja. Tunaenda kutatua changamoto hii, na hatua ambazo tutachukua kwanza ni hatua za panado, yaani hatua za haraka sana. Hiyo ndo hatua za panado. Lakini vile vile wakati panado ikifanya kazi, tunakuja na mwarobaini wa kutatua hii changamoto ya vivuko kwa wananchi wa wilaya Mafia. Mafia oye! Sasa hatua hii ya muda mfupi, naomba kwanza hapa nione kama nitamtafuta katibu mkuu Wizara ya Ujenzi.
Halo mheshimiwa.
Katibu mkuu,
Mheshimiwa.
niko hapa wilaya ya Mafia
Sawa mheshimiwa.
na wananchi wanakusikiliza, niko kwenye mkutano wa hadhara
Sawa mheshimiwa.
hapa. Wananchi wana kama wanaenda wiki ya tatu hawana usafiri wa kivuko, hawaingii wala kutoka Mafia.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Sasa kwa hali ambayo nimeiona hapa,
Sawa.
kufika kesho kutwa,
Sawa.
wewe au naibu katibu mkuu aje hapa Mafia ambatane na mtendaji mkuu wa TEMESA
Sawa.
na msitoke hapa mpaka kivuko kianze kutoa huduma kwa wananchi.